Huu ni msumari wa moto.
Ahlan wa sahlan kutoka hapa Rafiki Dodoma Hotel, msumari wa moto kupitia Wasafi TV. Huu ndo muda wake. Mimi naitwa Charles William na siku ya leo nipo na Zungu kama ilivyo kawaida, lakini kwa namna ya kipekee sana leo tupo na msemaji mkuu wa serikali ambaye pia ni mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo. Namzungumzia Gerson Msigwa, mwanahabari mwenzetu. Kwa hiyo tutasumbuana naye kidogo hapa kwa sababu ni mwanahabari na ni miongoni mwa wanahabari ambao wameifanya kazi hiyo vizuri sana kabla ya kuja kuwa ofisa wa serikali hapo baadaye. Msigwa, kwanza mimi nataka tuanzie hapo. Wakati ukiwa upo Songea na Dr.
Songea.
John Pombe Magufuli anakukaimisha kwanza nafasi ya ukurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Watu wengi walikuwa wamezoea waandishi wa habari wa Dar, tena magwiji wahariri ndio huwa wanaenda Ikulu wanashika wadhifa wa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Gerson Msigwa wa Songea analetwa Ikulu kuwa mkurugenzi. We na Dr. John Pombe Magufuli mlitoa wapi ukaribu huu?
Asante. Kwanza hakuna kanuni. Hakuna kanuni inayosema kwamba mwandishi mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu au msemaji wa rais lazima atoke Dar es Salaam. Nadhani kinachoangaliwa ni sifa anayestahili. Na kwa swali lako, mimi nimekwenda Ikulu kabla ya Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli hajawa rais. Mimi nimekwenda mwaka 2014 mwezi Novemba. Nilikwenda akiwepo pale Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya 4, na nilikwenda pale nikiwa mwandishi wa habari msaidizi wa rais. Kwa hivyo ndo nilikwenda pale mwaka 2000 mwezi wa 11. Baada ya hapo alipokuja hayati Magufuli akanikuta niko pale nikiwa mwandishi wa habari wa rais msaidizi. Akaniteua kuwa mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu nikiwa na kaimu hiyo nafasi, na baada ya miezi 6 au 8 hivi akanithibitisha kuwa mkurugenzi na msemaji wake.
Mkurugenzi kamili. Mlikuwa na historia yote na Dr. Magufuli kabla ya yeye kukukuta Ikulu?
Ni historia ya kawaida ya kufanya kazi kama ambavyo unafanya kazi mwandishi wa habari na viongozi mbalimbali. Wakati huo yeye amekuwa waziri wa naibu waziri wa ujenzi, baadaye akaja kuwa waziri wa ujenzi, akaja kuwa waziri wa uvuvi na mifugo, akaja kuwa waziri wa ardhi. Kwa nyakati tofauti tumekutana kwenye kazi zetu kama mnavyofanya nyinyi. Mimi nilibahatika wakati nikiwa mwandishi wa habari Songea, nilikuwa naweza kuja Dar es Salaam kwenye kazi za Mheshimiwa Rais, za marais wanatoka nje ya nchi, na kuja nafanya kazi kwenye ziara za viongozi, wakati mwingine mawaziri anakuchukua kutoka Songea unakwenda Kagera, unakwenda Mara, unakwenda Mtwara, wapi. Mimi ni kati ya waandishi wa habari waliobahatika kugusa ardhi ya kila mkoa na kila wilaya ya nchi.
Kabla ya nafasi ya ukurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, ulikuwa umefika kila mkoa?
Nilikuwa nimeshakanyaga kila mahali. Leo tunazungumza hapa na sina maana ya kuzungumza kichama. Huyu makamu mwenyekiti wa CCM Bara wakati anafanya ziara ya kuzunguka nchi nzima kwa kampeni yake aliyoita kuimarisha uhai wa chama, mimi nilikuwa mwandishi wa habari pamoja na waandishi wa habari wengine. Sio kwamba nilikuwa mwandishi wa habari wa CCM, pamoja na waandishi wa habari, kwa sababu ilikuwa ni kazi ya wazi, pamoja na timu ya waandishi wa habari wengine kuzunguka nchi nzima. Lakini zaidi ya hapo mimi nimezunguka na Mwenge.
Mbio za mwenge za kuzindua
Na mwenge unazunguka kweli kweli.
Nimefanya ziara na mawaziri wakuu na waheshimiwa marais, kuanzia Mheshimiwa Benjamin William Mkapa hayati, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, Jakaya Mrisho Kikwete, baadaye JPM, hayati JPM, na nimefanya kazi na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan,
miradi wilaya kwa wilaya.
Unaendelea kufanya naye kazi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6.
Hao ni mabosi zako. Rais Magufuli alikuwa bosi wako na sasa hivi Samia ni bosi wako.
Naam.
Utofauti wa hawa mabosi wawili kiutendaji, kitabia, kitaaluma upoje? Maana umepata nafasi ya kufanya nao kazi wote.
Habari ya utofauti, mtafute mtu mwingine akufanyie uchambuzi wa tofauti.
Si nimeona mmefanya naye kazi miaka mingi
Lakini ninachotaka kukuambia, hayati Magufuli, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wote wamekuwa viongozi wa nchi yetu na kila mmoja amefanya kazi kwa kipindi chake.
kweli.
Huyu alikuwa kipindi cha awamu ya 5, huyu yuko kwenye kipindi cha awamu ya 6. Kitu kizuri kwa nchi yetu, tunapata viongozi wanaofanya kazi vizuri sana, viongozi ambao wamejitolea kwa ajili ya kutumikia nchi yetu. Mimi ukiniuliza, unapokuja mjadala wa uongozi kwenye nchi yetu, kama kuna kitu na faraja nacho, Tanzania kwa wakati wote wa awamu 6 za uongozi imepata viongozi makini sana, viongozi ambao wakifika Ikulu hawajitazami wao, wanawatazama Watanzania kwanza, wote wanawatanguliza mbele Watanzania.
Hawana tofauti viongozi wote, wako vile vile.
Na hii ni rahisi tu hata kuthibitisha. Tanzania hii ni kati ya nchi chache sana ambazo viongozi wanamaliza muda wao, wanastaafu, wanakaa na kiongozi aliyoko madarakani tena kwa heshima ya hali ya juu. Maana tafsiri yake ni moja tu, kwamba wote wanakwenda kufanya majukumu yao kwa kutanguliza maslahi ya Watanzania, kwa kuzingatia sheria na katiba yetu na miongozo yote ya nchi yetu. Ukistaafu, unastaafu kwa amani. Haya ni matunda ya viongozi kutumikia nchi vizuri, wanamaliza vizuri, hata baada ya kumaliza wanaendelea kuwa pamoja na kushirikiana.
Kwa hiyo maana yake kitaaluma kwa kila kitu. Maana kwa mfano Rais Magufuli akiwa hai enzi zake alikuwa anapenda kutumia kauli huko nyuma tumechezewa sana. Maana yake si kulikuwa kuna utofauti kati ya nyuma na utawala wake, na ndio maana alikuwa anasema huko nyuma tumechezewa sana.
Sasa hii kauli umefanya vizuri kuniuliza. Unaposema huko nyuma tumechezewa sana, haimlengi mtu. Alikuwa anazungumzia nchi. Kama tulikuwa tuna mkataba wa madini ambao hautunufaishi, ndio kuchezewa. Kwa hiyo tumetunga sheria mpya inayosimamia rasilimali zetu yakiwemo madini, sasa tunasimamia vizuri. Kama tulikuwa tuna mikataba ya biashara, makampuni ya uwekezaji yamekuja, ile win-win situation hatuipati, na sababu haiwezi kuwa mtu. Unajua hii ni nchi ambayo imekuwa imepita kwenye hatua mbalimbali. Hata hizo nchi ambazo leo tunazisifu zimeendelea sana, na zenyewe zimepita kwenye hatua ambazo zilipigwa, lakini mnafika mahali mnakuwa mnarekebisha kasoro.
Kupigwa lazima.
Sasa ndio maana tulikotoka tumechezewa sana. Sasa tusikubali, tunarekebisha hapa palipokuwa na tatizo. Mheshimiwa Magufuli alifanya, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anafanya kwa ustadi mkubwa sana, Mheshimiwa Jakaya Kikwete alifanya, Mheshimiwa Mwinyi kila kama alivyosema, kila zama na kitabu chake. Kwa kila kiongozi wetu kwenye zama zake, kwenye kitabu chake yako mambo aliyarekebisha baada ya kuona kwamba tulikotoka tumefanyeje.
Tumechezewa.
Ni kama zungu wewe nyumbani kwako. Kama ulikotoka ulikuwa unanunua chupa moja ya soda kwa shilingi 5,000, halafu saizi umegundua kumbe inapatikana kwa shilingi 500, kuna ubaya gani? Si umezinduka?
Chazi anatabasamu pale.
Gerson, mimi nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na experience yako ya kufanya kazi na Dr. Magufuli. Tutazungumza kuhusiana na Rais Samia.
Mimi napenda sana mniulize ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Tunakuja hapa kwenye mwaka mmoja wa mama. Mwaka mmoja wa mama, lakini nataka nikurudishe hapo nyuma kabla hatujaingia kwenye huko, kwa sababu tuna dakika za kutosha hapa.
Sawa.
Wakati gani ulikuwa bora zaidi ama wakati gani umekaa sana kichwani kwenye kufanya kazi kwako na Dr. Magufuli kwa miaka 5? Watu wengi wanavyomfahamu Dr. Magufuli alikuwa ni mtu mmoja bold sana, mkali, amenyoka sana, na wewe ulikuwa msaidizi wake wa karibu. Ni wakati gani ambao upo kichwani kwako sana ukiwa na Dr. Magufuli au akiwa kwenye kazi zake?
Ni wakati wote tu. Wakati uko pale unafanya kazi, wakati wote unafanya kazi.
Sigwa.
Lakini kama nilivyokuwa nimekuchokoza mapema, mimi sasa hivi ni msemaji mkuu wa serikali. Ningefurahi zaidi tukatumia kipindi chenu tuambie Watanzania serikali inafanya nini kwa sasa.
Ndio.
Awamu ya 5 imepita. Hii sasa ni awamu ya 6. Sasa sijui mimi sioni Watanzania nadhani wanahitaji zaidi kuyajua ya leo.
Wanakuangalia.
Ndio.
Wanahitaji zaidi kuyajua ya leo. Sawa, tutakumbushana hayo.
Ndio, ndio.
Lakini ningependa sana, hebu nipeni nafasi nipige nondo za awamu ya 6.
TBT kidogo.
Kuna nondo nyingi sana kwenye awamu hii.
Tuweke vitu kwenye awamu hii. Sawa. Sasa kwenye awamu hii kuna filamu ya Royal Tour ambayo Rais Samia Suluhu Hassan ameirekodi na tuliona trailer lake.
Naam.
Kwa kweli ni filamu ambayo ina ubora mkubwa sana. Kulikuwa kuna Watanzania wenzetu ambao walikuwa wanahoji kuhusiana na bajeti yake kwamba iligharimu shilingi ngapi, na tuliona ilikuwa inarekodiwa na watu kutoka nje ya nchi. Kukawa kuna hoja pia kwamba kwa nini hatukutumia watu kutoka ndani kufanya yale maudhui. Tupitishe kwenye hili kidogo kwa wale ambao hawakulielewa elewa.
Kwanza habari njema ni kwamba ile filamu uzinduzi wake unafanyika tarehe 18 mwezi wa April, na utafanyika mara mbili. Utafanya New York, utafanyika pia Los Angeles tarehe 21 mwezi huu April, na baada ya hapo itakwenda duniani. Sasa kwenye swali lako, unataka kuuliza kwa nini haikufanywa na Watanzania? Mimi mwenyewe nimerekodi makala nyingi sana.
Producers walitoka nje ya nchi.
Ndio nakwambia mimi mwenyewe nikiwa Songea nimetengeneza makala nyingi sana, zimefika wapi? Kitu chochote unachokifanya lazima uwe na malengo. Sisi malengo yetu kwenye filamu hii tunataka tuifikie dunia. Tuifikie dunia, tuambie fursa zetu za utalii, tuambie fursa zetu za uwekezaji na biashara, tuambie uzuri wa Tanzania. Sasa rafiki yangu ukimchukua Msigwa aenda akarekodi filamu Songea kule Mfarajaki bomba mbili, hiyo ataishia kutazama zungu, atanisifia na nyinyi Wasafi mtanisifia.
Hapo unazungumzia ubora
Sisi manake sisi pamoja na ubora tu, hata kuwafikia walengwa.
Ubora wa maudhui.
Ubora ni kitu kimoja. Ubora teknolojia mtu yote anaweza kutengeneza. Zungu ukijifungia hapa Wasafi hapa ukatengeneza makala yako itakuwa nzuri tu. Vijana siku hizi na mimi nawapongeza sana vijana wa Tanzania, wanafanya vizuri sana kwenye mambo ya uzalishaji, production ya makala, filamu na nini. Sisi tunazungumzia kile unachotaka kukitengeneza kwenye hicho kipindi, unataka kiwafikie kina nani? Na je, kipindi hiki Msigwa ndo atakipeleka huko au tumtumie nani akipeleke huko? Hilo ndio lilikuwa lengo. Sasa wametengeneza hii filamu, wanakwenda kwanza kuizindulia Marekani. Maana yake pale tayari unawafikia idadi kubwa ya watu ambao unawakusudia maudhui yaliyoko kwenye ile filamu yawafikie. Tunataka watalii sisi. Tunataka watalii wafike milioni 5 2025. Kuna changamoto ya corona. Tunahitaji kutumia nguvu nyingi sana. Tunashukuru Mungu kwamba wimbi la kwanza lilitushushia watalii wakashuka sana mpaka chini ya 600,000. Lakini sasa angalau tumepanda. Ripoti ya safari hii inaonyesha tumeshafikia milioni 1.7 na kitu, na wengi ni watalii wa ndani pia wameongezeka na wa nje wameongezeka. Tunataka tuendeleze hiyo kasi ya kuongeza, na mnasikia watu maarufu duniani. Hao watu maarufu hawakai bomba mbili kule kwangu au Njombe kule Ilembula. Utawakuta Los Angeles huko, New York Marekani, London, wapi ndio huko ndio tunataka. Sasa hawa waliokuja kurekodi hii filamu ndio wanakwenda kupeleka ujumbe huo huko. Huko ndio tutawapata hao watu watuletee hizo dola, tuje hapa tuzipate dola, tukajenge shule, tukajenge madarasa, tukajenge barabara, tukaweke vituo vya afya na mahitaji mengine yote tunayofahamu. Hilo ndio lilikuwa lengo.
Gharama za uzalishaji?
Alisema Mheshimiwa Rais, na mimi nisingependa sana niingie kwenye huo mjadala, lakini hatukutumia pesa za Watanzania. Kwanza wale wenyewe wanaoandaa kile kipindi wana sera yao kwamba wao hawatumii pesa za serikali.
za ndani ya nchi husika.
Kuna wadau mbalimbali wanajitokeza wanachangia na nini, na ndio kazi imefanywa. Mheshimiwa Rais aliunda kamati, imefanya kazi nzuri. Hatukutumia pesa za serikali. Na kwa hiyo ni kitu mimi nataka kusema katika vitu ambavyo Watanzania tunahitaji kumpongeza sana Mheshimiwa Rais ni kwenye jambo hili. Sitaki kukumbusha huko nyuma, lakini sisi nchi yetu, sisi kama serikali tulishawahi kufanya juhudi za kutafuta ni namna gani tutawasiliana na tutafikisha ujumbe kwenye vyombo vya kimataifa, platforms tunasemaje kwa Kiswahili, kwenye majukwaa ya kimataifa. Tuliletewa bili hapa tukakimbiana. Hayo mabilioni tulikimbiana, lakini kwa ubunifu mkubwa hii filamu tunakwenda kupeleka ujumbe sehemu kubwa sana ya dunia, tena kwa bila hata kubeba mzigo serikalini. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Mimi matarajio yangu ni kwamba kwanza sisi Watanzania tushabikie hii filamu. Wanasema charity begins at home, si ndio? Tuishabikie hii filamu ili walimwengu duniani waione, wajue uzuri wa Tanzania, wajue kwamba Tanzania ni nchi inayotajwa kuwa ya pili Idadi kubwa ya vivutio duniani. Wajue 7 katika 7 wonders za Afrika. Sisi tunazo ngapi mle? 2, 3.
Tuko vizuri, kuna Ngorongoro pale. Tuko vizuri.
Ngorongoro iko vizuri, mimi nilikuwa juzi tu huko. Safi kabisa.
Ingawa kuna changamoto mbili tatu zile tunazisikia nini, tunaamini mnafanyia kazi eh?
Zipi?
Changamoto zipi Bwana Zungu?
Si Ngorongoro takiwa kuhama, kwamba pale ambapo miongoni mwa maajabu ambayo yapo ni wanyama kuishi na binadamu.
Na binadamu.
Ulikuwa ni mjadala mkubwa, wanasiasa mbalimbali wakawa wanatoa mawazo yao na wataalamu mbalimbali. Mmefikia wapi mpaka hivi sasa? Maana umetukumbusha hapo. Yani pakoje pakoje?
Na hili ningependa kuliweka vizuri. Pale hoja kubwa ni uhifadhi. Na nchi yetu inafanya uhifadhi, sio Ngorongoro peke yake. Ni maeneo yote tunazo hifadhi nyingi. Unajua 32% ya eneo lote la Tanzania limehifadhiwa. Ni maeneo ya hifadhi, hifadhi za taifa, mapori ya akiba, mapori tengefu, hifadhi za misitu tumehifadhi. Na kwenye maeneo ya hifadhi kuna taratibu zake ambazo zinasimamia maeneo. Sasa pale Ngorongoro ilifika mahali ambapo uhifadhi upo hatarini. Na serikali inachokifanya sasa hizi wala haifanyi, maana wakati mwingine unasikia tu serikali ya Tanzania inataka kutoa watu. Hakuna kitu cha namna hiyo. Serikali sasa hivi imeanzisha mazungumzo ya namna gani kwa kushirikiana na watu wenyewe waliopo Ngorongoro, tuone ni namna gani kwa ubora zaidi tutahifadhi lile eneo. Ni kweli ni eneo, lakini pale sasa hivi mimi nilikuwa huko Zungu juzi.
Una ushahidi mzuri kweli,
Unachukua muda mrefu sana kumuona mnyamapori. Muda mwingi unaona ng'ombe, mbuzi, kondoo na nini. Sasa ni swala la mjadala tu, tunajadiliana na watu, na bahati nzuri unajua ni watu wachache tu wanakuja huku wanataka kupotosha, kutisha watu na nini, lakini watu wa Ngorongoro wanaelewa kabisa. Mimi nimekwenda kule kwa amani, niliyokutana nao nimezungumza nao, na serikali pamoja na mazungumzo haya yanaendelea, imeendelea kufanya maandalizi mengine. Kuna kijiji kimoja kiko kule Handeni kule Tanga, tumeanza kujenga makazi, na serikali imesema wananchi wa Ngorongoro ambao wako tayari kwenda kwenye makazi ambayo serikali imeandaa, tunajenga pale nyumba 103 kwenye awamu ya kwanza, na nyumba 53 tayari ni karibu zinakamilika, na wapo tayari watu wameshajiandikisha, unapewa nyumba na eneo la ekari 3.
na ni bure kabisa, mwatozi mnawapa for free.
Serikali inachokifanya sasa hivi ni kuhakiki, kwa sababu sasa kilichojitokeza tuliposema tu hivyo, wameshatokea watu zaidi ya 400 wa Ngorongoro wanasema wanataka kuhama. Sasa lazima tujiridhishe, asije akaja zungu kwa sababu kasikia kuna nyumba na eka 3 akataka na yeye ajitambulishe kuwa ni mkazi wa Ngorongoro.
Akataka kujipenyeza.
Hiyo ndo kazi ambayo tunaifanya sasa hivi, kuhakiki kwamba wale watakao kwenda kule ni wale ambao wataondoka pale, ili pale eneo pale waliache kwa ajili ya kuendeleza uhifadhi. Tuhifadhi ule upekee Ngorongoro, upekee wa Ngorongoro sio tu kuchanganyana kwa ng'ombe, mifugo inayofugwa na binadamu na wanyamapori tu. Mle ndani mnahifadhi historia ya binadamu wa kwanza. Mnafahamu nyinyi, simesoma hiyo Olduvai Gorge.
Yeah. Fuvu lile.
Ile bakuli, ile kreta ile. Yaani ni uumbaji wa pekee wa Mwenyezi Mungu. Kwa lazima tushirikiane Watanzania wote, wakiwemo wananchi wa Ngorongoro kupatunza.
Bwana, tupo na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa, na hapa ni Rafiki Dodoma Hotel. Charles William pamoja na Zungu tunazungumza naye kupitia Wasafi TV. Tunaenda kwenye mapumziko mafupi, tukirejea nitaendelea hapo hapo kwenye Ngorongoro.
Bado kuna mambo.
Kuna jambo moja tu la mwisho.
Sawa.
Huu ni msumari wa moto.
Naam, tumerejea, bado tupo na Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali, na alikuwa anatupitisha hapa kwenye mchakato wa kupunguza idadi ya watu pale Ngorongoro. Bila shaka lengo ni kupunguza, sio kuondoa wote, si ndivyo? Au
Ndio maana tumesema tunajadiliana nao. Yaani serikali hii inapenda kushirikisha wananchi. Kwa hiyo kwenye swala hili la Ngorongoro nataka nikuhakikishie wananchi watashirikishwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
mpaka mwisho, kwa sababu kuna watu
Kama itakuwa ni kupunguza, kama itakuwa ni kufanyeje, kama itakuwa ni fanyeje.
Target ni nyinyi kama serikali, target yenu nini?
au mnawasikiliza wananchi.
Hatuwezi kuweka target kwa sababu tunazungumza na wananchi.
Ala.
Na kuna mtu alikuwa ananiambia mimi kwamba walio tayari kuhama kwa hiari serikali imewatafutia maeneo Handeni.
Tutakubaliana nao. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mtu akasema wale ambao hawapo tayari sasa kuhama, serikali imewaandalia nini?
Tunaendelea kwa sababu unajua Ngorongoro ina wadau wengi.
Yaani ukiangalia Ngorongoro ukaangalia tu wale wananchi walioko pale, hapana. Pale kuna watu wengi. Kwa hiyo hawa wadau wote maoni yao yanasikilizwa.
Ndio.
Lakini kwa wakati huu, wakati mchakato huu unaendelea, kwa sababu kulianza kujitokeza baadhi ya watu wanawapiga mikwala wale. Hakuna kubali sijui na nini, wakati kuna watu wameona huu mpango ambao tayari serikali imeuandaa. Wamesema sisi tuko tayari. Tuko tayari. Na mimi hivi ninavyokuambia tayari kuna watu wako huko. Wameshakwenda. Huyu zungu mwenyewe alikuwa anataka hapa, anataka bana, kumbe kuna eka 3 na nyumba. Mimi nataka kwenda niambia wewe sio mkazi wa
Wewe sio mkazi wa
Nende
Ngorongoro.
Ngorongoro.
Kilindi.
Ile ni kwa ajili ya wakazi wa Ngorongoro. Sasa nisingependa kuzungumza sana mengi kwa sababu lengo la serikali ni washirikishwe. Jamii ile pale ishirikishwe. Sasa inakuwa si busara wakati mazungumzo yanaendelea alafu wewe unatangaza uamuzi wa serikali, sijui kuna nini. Sisi uamuzi wetu utakuja baada ya makubaliano.
Aha.
Ya, sasa tuna swala lingine ambalo linaendelea sasa hivi la chanjo ya COVID-19 uviko 19.
Ndio.
Mchakato unaendaje na mwitikio unaridhisha? Dozi zilizopokelewa ni ngapi tulizotumia mpaka sasa hivi watu kuchanja na zilizosalia ni zipi?
Ni kweli. Kwanza kwenye hili Watanzania wote tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi kubwa sana. Kupata chanjo haikuwa jambo dogo. Unajua, kwa sababu zipo wakati mwingine watu wanaweza wakaona ni kitu chepesi tu, zinakuja tu, lakini haikuwa rahisi kupata chanjo.
Zinakuja tu.
Nchi yetu sasa hivi tuna chanjo yani mara mbili ya waliochanja. Mpaka sasa tumeshaingiza nchini chanjo zaidi ya milioni 6,845,000 ziko tayari Tanzania. Watanzania ambao wameshachanja mpaka sasa tumeshatoa kama kwa watu milioni 3 hivi na 16,000 na kitu. Hizi ni takwimu kama za siku 5-6 zilizopita. Lakini uchanjaji unaendelea kwenye hatua mbalimbali. Tumeleta chanjo, hizi chanjo zimekuja chanjo za aina, niziweke kwenye makundi mawili.
Mhm.
Kuna zile ambazo unachanja mara moja. Mimi nimechanja chanjo inaitwa Johnson and Johnson JJ.
Mara moja tu hiyo.
Unachanja mara moja.
Moja.
Lakini kuna chanjo ambazo ukichanja kila baada ya ukichanja baada ya siku 21, mtaalamu atakuelekeza baada ya muda gani unarudi kuja kuchanja dozi ya pili.
Mm.
Kwa hiyo ule uchanjaji unaendelea. Na serikali ambacho imekifanya, kwanza zoezi hili linafanyika kwa hiari. Huu msimamo haujabadilika. Tulishautangaza na nyinyi najua mmeshausema mara nyingi.
Sana sana.
Ni hiari, hatumlazimishi mtu kuchanja. Lakini serikali ilichokifanya ni kuhakikisha chanjo zinapatikana jirani na wananchi. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza na wewe, kila sehemu ambayo inatoa chanjo nyingine unazozijua zile za watoto na nini na nini, pia kuna chanjo ya corona inapatikana. Na Watanzania wanaendelea kujitokeza, wanachanja na imetusaidia sana.
Aha. Ingawa kasi hii, kasi ya kwenye kuchanja, tukijaribu kuangalia wingi wa watu Tanzania na idadi ya watu waliochanja, utaniruhusu kusema ni kama iridhishi, kwa sababu umesema milioni 6 hivi, sisi tupo zaidi ya milioni 60.
Zimekuja milioni 6, zilizotumika ni milioni 3 na ushee.
Milioni 3 maana yake zimekuja chanjo ambazo hazijafika hata nusu ya wananchi waliopo, lakini pia bado hazija
Kwa sababu wanaendelea kuchanja. Na nikwambie kitu kimoja Zungu. Wakati tunaanza, mnafahamu na nyinyi vyombo vya habari niwapongeze sana. Tumeshirikiana sana kwenye kutoa elimu. Wakati tunaanza kutoa chanjo, uchanjaji ulikuwa unasuasua sana. Watu walikuwa hawajapata elimu. Sasa hivi watu wamepata elimu, ndio maana unakuta tunazungumza milioni 3 na zaidi. Uchanjaji unaendelea na unaendelea vizuri. Nchi yetu tuko milioni 60 kama nilivyosema. Lakini malengo yetu ya kuchanja watu wenye umri wa kati ya miaka 18 na kuendelea, pana kama watu milioni 30 hivi tunaotaka kuwachanja. Na zoezi linaendelea. Tunakwenda kadiri watu wanavyoelimishwa na wanapoona ule ukaribu wanapokea chanjo. Na labda niseme pia kitu kingine kimoja. Kuna chanjo, kwa sababu hizi zote ni juhudi za kujikinga na uviko 19. Kuna chanjo, kuna kutumia barakoa, kuna kutumia vitakasa mikono, kuna kunawa mikono mara kwa mara. Sasa ukijumlisha huu kupiga nyungu, ukijumuisha huu mchanganyiko wote wa tahadhari ambazo zinachukuliwa, tumeanza kupata matokeo makubwa sana.
kuna kujifukiza, sijui kupiga nyungu.
Bado ugonjwa upo, kuna watu bado wanapatwa na virusi, na unajua virusi hivi vimekuwa vikibadilika badilika kila wakati, vinabadilika, inakuja hiki inakuja hiki. Lakini jambo zuri ni kwamba wananchi wamepata elimu na tunaendelea kutoa elimu. Sisi vyombo vya habari tuko mstari wa mbele. Mimi idara yangu, idara ya habari maelezo, Ndio tumekuwa vinara wa kushirikiana na nyie vyombo vya habari kuhakikisha hii elimu inawafikia wananchi ili wachukue tahadhari pamoja na kuchanja, lakini pia wanaendelea kuchukua tahadhari zingine ili kukata. Unajua wataalamu wanachokisema, tunapochukua hizi tahadhari usione tu kwamba umejikinga wewe, lakini pia unakata yale maambukizi kutoka kwangu mimi kwenda kwa Zungu. Umeshanielewa? Sasa mimi hata kama sikuchanja na sisi tunataka watu wachanje, lakini nimejizuia na barakoa, nimetakasa mikono. Wewe virusi vikitoka kwako vikija kwangu, mimi nimeshapaka nini vitakasa mikono, wanaweza vipukuzi.
Vipukuzi.
Ehe, hata nikigusana na wewe Zungu haviji kwako. Kwa hiyo mimi nataka kusema tu Watanzania wamepokea sana hizi njia za kujikinga na zinatusaidia. Vinginevyo nyinyi wote mnafahamu kilichotokea kwenye nchi nyingi juu ya hili janga. Limeleta madhara makubwa sana. Yaani hapo hatujazungumzia kwenye uchumi na mengine, najua pengine mtaniuliza baadaye, lakini kwenye afya tu zenyewe chanjo zimetusaidia sana na watu wanaendelea kupokea chanjo. Na mimi ningependa kuwahimiza Watanzania, nendeni, wala ambao hamjachanja, nendeni mkachanje. Hii habari ya chanjo ina madhara sijui na nini, mimi nimechanja niko vizuri. Sitaki niseme mengi lakini niko vizuri. Zungu nimesema niko vizuri. Umenielewa?
Nakuona pia uko vizuri.
Juzi juzi hapa watu walikusakama sana mitandaoni, wakasema Msigwa anatuchanganya. Alituambia kichwa cha treni ya kisasa kimekuja ili reli ile ya SGR sasa ianze kutumika.
Itumike.
Alafu baadaye tena Msigwa anatuambia kwamba hii ilikuwa kichwa cha wakandarasi tu, cha majaribio, sio chenyewe. Na
Huyo bwana ngoja nikwambie, huyo mtani wangu mmoja hivi alitaka tu, alikuwa na mambo yake, alitaka kupotosha tu. Kile kichwa ni cha treni ya kisasa kwa maana kwamba kinatumika kwenye standard gauge railway. Reli ya kisasa. Sawa? Na ni kichwa kinachotumia umeme. Vichwa vile hatuna hapa kwa sasa. Kwa kile kimekuja kwa ajili ya majaribio. Kitendo cha kile kichwa kuja, tafsiri yake ni moja tu, kwamba reli yetu iko tayari kujaribiwa. Kwa nini nisifurahi mimi Mtanzania?
Sasa walidhani kwamba reli sasa muda sio mrefu inaanza kutembea.
Hapana, ndio maana nakwambia wamepotosha, kwa sababu taarifa ile tulivyoitoa tumesema kabisa kwamba kimekuja kichwa cha majaribio.
Kwa ni kichwa cha majaribio ambao mafundi wenyewe wakandarasi
Wakandarasi wanakitumia kukipitisha kwenye, unafahamu reli yetu kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro tuko zaidi ya 95%.
kufanya majaribio,
Kutoka Morogoro kwenda mpaka Makutupora ile ya Singida tuko zaidi ya 85%. Kwa hiyo tuna eneo kubwa ambalo tunahitaji kuanza kulifanyia majaribio. Na hicho ni kichwa cha wakandarasi, lakini kuna treni ya majaribio inakuja hivi karibuni
Treni ya majaribio.
ambayo treni ya majaribio ni tofauti na hiki kichwa
ya majaribio.
Tuweke vizuri hapo.
kilichokuja
Hii ni treni ya majaribio inakuja kujaribu njia yetu.
Sio treni yetu, ni ya majaribio, kama ambavyo kile kichwa sio cha kwetu, ni cha majaribio.
Yaani hapo maana yake ni kwamba hatuanzi biashara kwamba sasa mimi Zungu nakwenda kukata tiketi natoka Dar es Salaam na kwenda Dodoma. Hiyo ni ya majaribio, tunajaribu njia yetu vizuri. Unajua kwenye hizi kazi za ujenzi lazima upitie hatua mbalimbali. Yaani uwezi umeshamaliza kujenga hapo hapo tayari umeshatusha ile treni. Mara sisi treni yetu hii itakuwa na uwezo wa kufunga treni inaweza kubeba tani 10,000 kwa mara moja. Treni tulionayo inabeba chini ya tani 1,000. Imejitahidi sana labda 1,000.
zaidi ya mara 10.
Sasa uwezo ukakurupuka na treni la tani 10,000 ukaliweka, tutalalua, tumeweka pesa nyingi sana hapo. Tunakwenda kutumia trilioni 7, zaidi ya trilioni 7 kujenga kati ya Dar es Salaam, Dodoma, Makutupora. Sasa wewe uje uharibu tena. Itakuwa hapo wataalamu wanatuambia lazima upite kwenye hatua hizi. Kuna wakandarasi wakishafanya kazi yao, kama ambavyo mtu anajenga barabara. Akishamaliza kujenga barabara ataleta ligari, atalipitisha pale, angalie linacheza cheza, linatembea vizuri ili warekebishe. Hii ndio kitu kilichokuja cha wakandarasi. Wanafanya mambo yao, itafika hatua ambayo sasa ni ya kufanya majaribio. Itakuja treni ya majaribio, itapatumia pale, ukipiga tiki basi baada ya hapo lete mzigo, watu watambae hapa. Masaa mangapi tu mtu uko zako Dodoma unafanya shughuli zako, jioni unarudi zako unapiga chai Dar es Salaam.
Kwa makadirio labda roughly ilivyo, ni baada ya muda gani ile treni ya umeme wa Tanzania inaweza akaanza kuitumia?
Kwa sasa hivi tumekadiria mwaka 2000 na Kwa sababu mpaka mwezi huu wa 11 mwaka huu, mpaka mwezi wa 11 tunatarajia tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana.
Mwaka huu 2022.
Cha msingi ni kuhakikisha tunafuata taratibu zote za kikandarasi, za kitaalamu. Hatuwezi tukaja hapa tukasema treni mwezi wa 6 wakati njia haijakamilika, itakuwa sio sawa. Unaweza ukalazimisha ukaleta hapo ukaiharibu, afu tukawa
Na tuende kwenye miradi tu moja kwa moja, tutoe wasiwasi huko mtaani, yanaongeleka mengi. Bwawa la Mwalimu Nyerere lile ambalo linaendelea nalo, pengine mpaka lini hasa litakuwa limekamilika na changamoto ni nini? Maana stori zimekuwa nyingi nyingi kweli kweli.
Imechelewa, inaonekana kama
Imechelewa
Ule pale ni ujenzi. Ujenzi una changamoto zake, na sio kwenye bwawa peke yake, hata kwenye kujenga barabara. Huo si unasikia siku zote hii barabara ilitakiwa ikamilike siku fulani, haikukamilika. Ni changamoto ambazo zinajitokeza, changamoto mbalimbali, lakini uzuri ni kwamba serikali inatoa umuhimu mkubwa sana kwenye mradi huu. Tunakwenda kupata megawati 2115 zikiingia kwenye gridi ya taifa, tutakuwa na ziada ya umeme. Na kitu kimoja ambacho ningependa na nyinyi waandishi wa habari wenzangu muwe mnakizungumza, pamoja na kujenga bwawa lile, pia tunatekeleza miradi yetu ya kupeleka umeme kwenye nchi jirani Zambia na Kenya. Tunataka tuuze, kwa sababu mahitaji yetu ya umeme kwa sasa ni kama megawati 1400 hivi. Tukishaingiza 2115, wewe mwenyewe utakuwa unajua zitakuwa ngapi.
lini sasa?
Tutakuwa 2024 tu hapo. Mambo yatakuwa safi kabisa.
2024.
Tanzania itakuwa neema SGR 2024, bwawa la Mwalimu Nyerere
Mambo ndio.
Mwaka mmoja kabla ya uchaguzi tena.
2024.
Kwa
Ndio.
hiyo kila kitu kinakwenda vizuri, na hiyo hofu unayosema mimi nataka nikuhakikishie, pamoja na bwawa la Nyerere, kazi inakwenda vizuri kwenye miradi yote. Serikali inahakikisha wakandarasi wanalipwa. Kwenye hii SGR tuliotoka kuzungumza hii, ndani ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, serikali imepeleka trilioni 1.2 kuhakikisha mradi hausimami. Tumepeleka bilioni 857 huko bwawa la Nyerere kuhakikisha kwamba mradi hausimami, na kazi inaendelea. Hakuna kilichosimama, kila kitu kiko.
Kiko sawa.
Changamoto za hapa na pale zitakuwepo, ni kama ambavyo ukiwa unajenga barabara, mara imekuja mvua kubwa imekuchelewesha, mara sijui manunuzi. Unafahamu sasa hivi tuna changamoto duniani ya uviko 19. Ukiagiza bidhaa kama ulivyokuwa unafanya zamani na sasa ni tofauti.
Vita
Uzalishaji kwenye viwanda vingi huko umeshuka. Kwa hiyo usafirishaji umekuwa ni meli, pamoja na kwamba ni gharama kubwa kama ambavyo Mheshimiwa Rais amesema, pamoja na kwamba gharama ni kubwa, lakini pia hata upatikanaji wa meli zenyewe hakuna. Mimi na ndugu yangu mmoja leo ana mzigo wake una miezi 6 China hujaja Tanzania, anatafuta meli mpaka leo. Kwa hiyo sababu ni nyingi tu. Sasa sio nia yangu kuja kuchambua sana hilo, lakini
Kwa ni hasara tayari serikali, kuna hasara kiasi fulani pale serikali imepata kulingana na ujenzi ule wa bwawa la Nyerere.
kwa namna yote kwenye taratibu za mkataba inategemea mkataba unasemaje. Kwenye taratibu za mkataba kila kitu huwa kinakuwa kimewekwa kwenye mkataba. Kwa hiyo kama mkandarasi akichelewesha kazi kwa sababu zake yeye, tunamkata yeye.
Kwa sababu zenu nyinyi?
Kwa sababu zetu sisi, na yeye anakatwa.
Kilichotokea ni kwa sababu zake yeye au kwa sababu zenu nyinyi?
Shekhe, usipokubali kuliwa, uli.
Nimekuelewa.
Kwa tukichelewesha sisi kuna adhabu, akichelewesha yeye kuna adhabu.
Sasa hapa kachelewesha nani? Tuko on time.
Yaani hapo ni mkusanyiko wa vitu vingi. Ukitaka hii luzungu nitafute siku yake, nije na dozi ya nzima ya mradi wa Mwalimu Nyerere.
Sawa sawa.
Nitakwambia hapo, maana unajua watu wanaangalia tu, tumepata hasara hii kwa sababu ya moja mbili, lakini kuna mahali ambako pia na sisi tunampiga mkandarasi. Na hii ni kwenye miradi yote. Yaani mkandarasi akichelewa analipa. Siku nyingine mkiniita nitakuja niwaambie mradi fulani mkandarasi alichelewesha tukampiga hiki kiasi hiki, mzigo huu uliingia serikalini.
Kwa hiyo pale tunalipwa pale. Itabidi atulipe.
Akichelewesha tunampiga. Hatucheki na nyani. Na sisi hivyo hivyo tukichelewa na sisi.
Kibano.
Ndio heshima ya mkataba, na nchi yetu inaongozwa kwa utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo na mikataba lazima iheshimiwe, kwa sababu unajua tunapotaka wawekezaji waje nchini ni lazima pia tujenge nidhamu ya kuheshimu mikataba ya uwekezaji na biashara. Haiwezekani mtu amekuja hapa ana haki yake fulani inanyimwa na serikali hamsimamii haki zake, halafu unataka wawekezaji wengine waje. Sisi hatujataka kuchukua njia hiyo. Sisi tunataka wawekezaji wengi waje Tanzania, na mwelekeo ni mzuri sana, na Mheshimiwa Rais ameshasema wawekezaji waje, wao wapate na sisi tupate, na serikali itahakikisha inalinda maslahi ya nchi na maslahi ya wawekezaji. Kuna kitu kinaitwa blueprint. Siku nyingine ukija tutazungumza kuhusu blueprint.
Ala, umesikia Chazi blueprint kama rangi yako ya
Yeah.
Blueprint.
suti.
Kuna mjadala mkubwa kuhusiana na namna ambavyo Rais Samia Suluhu Hassan anaboresha kwenye eneo la uhuru wa upatikanaji wa habari.
Naam.
Na katika hilo amekuwa akifanya mambo mbalimbali. Mwanzo alivyoingia tu alitoa msamaha kwa vile vyombo vya habari vya mtandaoni ambavyo vilikuwa vimesitishiwa shughuli zake. Na hivi majuzi ameruhusu baadhi ya magazeti, almost yote yalikuwa yamefungiwa yale, ameyarudisha kazini.
Yamerudi, yamepewa leseni yaendelee na kazi, washindwe wao kuchapisha. Wameshaanza kuchapisha? Bado hawajaanza?
Bado sijawaona, bado hawajaanza.
Basi sawa. Lakini washindwe wao tu, wamesharuhusiwa.
Nafikiri wanajipanga. Wanajipanga wao. Sasa kwa maana hiyo, kuna marekebisho ambayo yanakuja ya sheria ya habari ambayo kwa muda mrefu kidogo imekuwa toka ilipotungwa 2016 ile Media Service Act ilionekana kama ina manunguniko na malalamiko kidogo ambayo wadau walikuwa wanapendekeza ingebadilishwa kidogo ili isiwe kwa tamko la rais hiyo fursa vyombo vya habari kuwa huru inapatikana, badala yake fursa hiyo ipatikane ndani ya sheria.
Kwanza Chazi, kwenye eneo hilo na mimi nikiwa mwanahabari tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ameonesha kuguswa na umuhimu wa kuboresha zaidi, kuimarisha zaidi uhuru wa vyombo vya habari. Hilo ni jambo muhimu sana. Na pamoja na hayo uliyosema ya kuwapa leseni yale magazeti, wamepewa leseni kwa sababu adhabu zao walishamaliza, lakini pia kuruhusu hizo, yako na mengine mengi. Sasa hivi kuanzisha chombo cha habari cha mtandaoni, tulikuwa kuna ile ada ya kila mwaka shilingi milioni 1 imepunguzwa ile mpaka shilingi 500,000. Tulikuwa tuna leseni ile shilingi 100,000, sasa imekwenda mpaka shilingi 50,000, tumeshusha. Ni kutengeneza mazingira ya vyombo vichangamke, vipate nafasi. Television za mtandaoni zimeongezeka, kwa mambo yanakwenda vizuri. Lakini pia Mheshimiwa Rais ameagiza kwamba hawa wadau wa habari wanasema zipo baadhi ya sheria na kanuni ambazo zinaminya uhuru wao, kazi angalieni. Na hivi ninavyozungumza na wewe tayari Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, waziri wetu wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, ameshatangaza kwamba sasa tunajiandaa kukaa na wadau ili tuangalie, tupokee mapendekezo yao yote, maeneo gani wanaona yanakwaza, na sisi serikali tutasema hili twende hivi kwa makubaliano. Yaani wazungu wanasema engagement. Tunataka kufanya engagement ya kutosha, twende pamoja. Kwa hiyo wadau watasema hapa hapa, na sisi serikali tutasema hapa hapa hapa. Mwisho wa siku tutakubaliana, tunakwenda tunafanya kazi. Muhimu hapa ni kuhakikisha vyombo vya habari vinafanya kazi kwa uhuru.
Lini tutakuwa muhimili wa 4?
Hilo huo mjadala mwingine.
Kidogo. Uko pale wewe umepata nafasi kubwa, mwanahabari mwenzetu.
Hiyo ni kazi hiyo ni kazi ambayo haiko kwenye mamlaka yangu. Mimi siwezi nikakwambia Zungu hapa sekta ya habari au wanahabari tutakuwa muhimili wa nne siku fulani. Hapana, hilo ni lazima lipite kwenye
Mawazo yako unayonaje, lakini kuna umuhimu huo?
sekta ya habari. Ni sehemu muhimu sana. Hasa nitakuwa mwandishi wa habari wa ajabu sana. Mimi shule kote huko najifunza kwamba sisi ni fourth estate, si ndio hivyo?
Ndio.
Sisi muhimili wa nne, hata kama sio rasmi, lakini tunajifaragua hivyo. Kila mtu ni matarajio yake, lakini sasa si vizuri mimi nikasema hapa wakati ni jambo ambalo linatakiwa lipite kwenye michakato ya kisheria, taratibu. Unaposema sasa hivi tuna mihimili mitatu kwa mujibu wa katiba. Sasa mimi siwezi nikasema hapa kwamba wanasikiliza bwana sisi siku fulani.
Labda kwenye vuguvugu la katiba mpya
Limefanyaje?
tuweke muhimili wa 4 pale. Inshallah.
Pengine kukiwa na hiyo labda.
Tunaendelea kuzungumza na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo, lakini pia msemaji mkuu wa serikali, na yeye amepata pia kuhudumu kama mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, lakini pia ni mwanahabari ambaye amefanya kazi kwa muda mrefu kidogo kupitia shirika la utangazaji la taifa TBC na
No. Kabla ya TBC, RTD, Radio Tanzania Dar es Salaam na TVT,
RTD na TVT.
Hatari hiyo.
Wakati huo
television ya taifa.
sawa. So tutazungumza naye mambo mengi, lakini kabla hatujamalizia mazungumzo yetu twende break fupi alafu tutarudi tena.
Huu ni msumari wa moto.
Yes, Mheshimiwa Msigwa, sijui nikuite mheshimiwa au ndugu, maanake hii imekuwa ikichanganya kidogo.
Kwa
Bwana umeona sasa, Mheshimiwa Msigwa, Bwana Msigwa, ndugu Msigwa.
Au ndugu.
Lolote linaweza likatumika hapo, lakini comrade pia, comrade.
Nalipenda sana hilo.
Hilo la comrade. Yeah. Sasa 2025 mi nimesikia kwamba Msigwa anaendelea na majukumu yake ya kiserikali, lakini Msigwa pia kule nyumbani Songea kuna watu wanamtajataja sana jina lake. Umesikia watu wakikutajataja? Sijataka kwenda moja kwa moja, ila nauliza, umesikia watu wakikutajataja huko?
Bahati nzuri nimekuelewa, lakini nikuhakikishie sijawahi kufikiria. Sijawahi kufikiria na sijaambiwa.
Tafadhali bwana. Haujaambiwa.
Na unajua mimi sijawahi kushika nafasi za kisiasa za kuchaguliwa, lakini katika vitu napenda sana ni mtu anapokuwa kwenye nafasi yake ya kuteuliwa vizuri, aachwe afanye kazi. Kwa sababu lengo letu sisi wote tupate viongozi watakaotuongoza. Sasa si busara mtu yuko anaongoza anafanya kazi, halafu zungu naona unasema bwana mimi pale napataka pale. Unajua madhara tunawapelekea wananchi, kwa sababu huyu sasa unamtoa kwenye njia ya kuwahudumia wananchi, anaanza kufikiria kitisho cha zungu. Sasa mimi sijafikiria, sijaambiwa, na niwe mkweli, mimi huwa naamini kama ni rais, rais yupo mmoja. Akishakuwa pale, sisi wengine tunatakiwa tumsaidie, tushirikiane naye tujenge nchi. Kama ni mbunge wa jimbo, mbunge atakuwa huyu mmoja. Sisi wengine twende tushirikiane na mbunge, tutimize malengo, tupate kila ambacho tunataka tukipate kutokana na ile nafasi ya yeye aliyopo. Wakati mwingine tunapoteza muda mwingi sana kugombania vyeo, ambayo mimi kwa kweli sio muumini. Mimi si muumini kabisa wa kugombania vyeo.
Ukipita kwenye kazi zako za
Na ukipita kwa watu kama sisi tuliotoka kwenye familia hizi za wakulima na nini na nini, mimi ukiniambia tukagombanie kulima, tukashindane, wewe ulime eka ngapi, mimi eka ngapi, au hiyo mechi tunaipenda. Tulime sana tupate baki. Fahari ya sisi watu tunaotoka vijijini ni unapopata mazao mengi na nini, hiyo safi. Lakini tukikaa jimbo lina watu 200,000, kila mtu anataka kuwa mbunge, hiyo sio sawa. Tunapotezeana muda.
Kwa watu wasiwe na wasiwasi kule, waendelee na kazi.
Wala yani tena
Msigwa ukienda
bahati nzuri maeneo yote ambayo mimi
una
nina ukazi nayo, wabunge wanafanya kazi vizuri sana sana.
Ndio.
Kwa hiyo hata wazee wakikuomba kule Songea wewe utakataa, maana yake utawakatalia wazee. Kwa mfano,
Sitaki nifikie huko nikaonekana sina adabu, lakini nataka kukuhakikishia wabunge waliopo kwenye maeneo ambayo mimi nina ukazi nayo, ambayo nyinyi mnayalenga hayo,
Bana Msigwa, tunaomba tukutume mtoto wetu.
Ndio.
Ukiomba utakataa, utakubali.
wanafanya kazi vizuri sana.
Ukiombwa ukugombea utakataa, utakubali na wazee.
Wanaendelea na kazi.
Kwa sasa hivi kuna wabunge. Nitawaambia wazee, hapa pana mbunge, tumuunge mkono mbunge huyu.
Ikifika msimu wa sio hata kama ndo mwaka 2025.
Hata kama ikiwa 2025 tarehe ngapi ile ya mwisho? Inakuwa tarehe ngapi?
Tulifanya tarehe 25 Oktoba ama 27.
Huyu tumuunge mkono huyu.
Mwezi wa 7 bunge linavunjwa.
Kama amekosea tumwambie hapa umekosea, kama anapatia tumuunge mkono ili
Anaye akisema mimi namwachia Msigwa bana, nimekubali aende.
sasa mtu huwezi kumlazimisha awe mbunge, huwezi kumlazimisha.
Akakubali bana, koro yake nyeupe bana, Msigwa nenda.
Unajua uzuri wa hizi nafasi ni kitu kimoja. Unapokwenda kuomba nafasi, unaenda kuomba kwa hiari yako. Kwa hiyo siku ya kuondoka, ukiamua wewe mwenyewe kwa hiari yako kuondoka, si umeamua, huwezi kusema usiondoke bana, baki hapa hapa.
Ana haiwezekani.
Hiyo haiwezekani. Lakini nataka niwahakikishie na mimi basi, kwa sababu ni uhuru wa vyombo vya habari. Katika mijadala siipendagi ni huo mmoja wapo huo. Kwa sababu napenda wale wabunge wawe na amani, wafanye kazi zao.
Ndio.
Na mimi sijatamani nafasi zao, sijaombwa kwenda kwenye hizo nafasi, na sina mpango wa kwenda kwenye hizo nafasi.
Ndio. Wawe na amani.
Wawe na amani.
Baadhi ya viongozi, hata Mheshimiwa Rais kuna wakati niliwahi kumsikia akimpongeza waziri wa mambo ya nje Balozi Liberata Mulamula kwamba anakaa muda mwingi kule anapambana kuimarisha mahusiano ya kimataifa Tanzania. Chochote kile ambacho kinaimarishwa maana yake kililegalega.
Sio lazima.
Sio.
Sio lazima. Wewe nyumbani kwako uimarishe.
Naimarisha sababu naona hapa sio bora, ngoja niimarishe hivi. Ni wakati gani mahusiano yetu
Kwa hiyo panakuwa
kwa mfano mdogo.
kwenye diplomasia nimeshakuelewa. Kwenye diplomasia siku zote wana diplomasia wanafanya kazi ya kuimarisha na kukuza zaidi uhusiano na ushirikiano.
Huko nyuma hakujawahi kutetereka mahusiano yetu.
Na hiyo haina maana kwamba hakujawa na changamoto ama kulikuwa na changamoto. Yaani hiyo ndio lugha ya kidiplomasia. I wish siku moja nitaandaa mimi semina siku moja, nyinyi kina Zungu wote waandishi wa habari nitawaleta mabalozi kina balozi Sanga, kina balozi nani waje wawapige dozi.
Maana
Zungu, unabidi upigwe semina.
Pigwe semina.
kuna jambo mimi linanichanganya, nasema sasa hivi tuna mahusiano mazuri kimataifa. Sasa mimi nasema kimoyomoyo, kwani lini tulikuwa tuna mahusiano mabaya kimataifa?
Huwezi ukasema tuna mahusiano mabaya. Ukisema kuna mahusiano mabaya ni lazima useme ubaya huo umesababishwa na nini. Sasa haupo. Kwa hiyo siku zote nchi zote duniani, sio Tanzania peke yake, zitazungumzia kuhusu kuimarisha mahusiano zaidi.
Walisema mahusiano yalikuwa mabaya pengine kwa sababu upinzani, jinsi ambavyo mambo yalikuwa yanakwenda, lakini wakawa wanasema baadhi ya I mean, uhuru wa vyombo vya habari, upinzani wa nchi, vitendo ambavyo walifanyiwa.
Upinzani wa nchi au upinzani wa kuna nchi yani inapingana na Tanzania au
Wanasema mahusiano ya Tanzania kimataifa pengine yalitetereka kulingana na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea Tanzania katika baadhi ya maeneo. Mfano, baadhi ya viongozi wa upinzani kushambuliwa, akiwemo Tundu Lissu akienda kule, akawa naamini kwamba akienda kule anazungumza mbovu kuhusiana na nchi, na hadi leo wako baadhi ya wana CCM wanalalamika kwamba
Sasa Nachotaka nikuhakikishie Zungu ni kitu kimoja. Shughuli za kiupinzani
uhuru wa vyombo vya habari pia wanasema ikadorora.
au uhuru wa vyombo vya habari kukiwa hilo halina maana kwamba uhusiano wa nchi hii na nchi hii na nchi nyingine. Sasa hii si ya mimi na wewe Zungu. Mimi nataka huku, wewe unataka huku. Hasa haina maana kwamba sasa Tanzania isielewane na yule eti kwa sababu wewe unataka kwenda huku, mimi nataka kwenda huku. Wakati mwingine tunakuza tu. Nchi yetu haijawahi kuwa na mahusiano mabaya. Kama kuna kupingana ndani ya nchi tunapingana, ni vitu vya kawaida na mimi napenda.
Tuko vizuri muda wote.
Kwa sababu hatuwezi tukawa kwenye nchi ambayo watu wote tunaongea kitu kimoja.
Moja.
Lazima huyu atakuwa na mtizamo huu, huyu atakuwa na mtizamo, na Mheshimiwa Rais amezungumza mara nyingi. Tupingane kwa hoja, sawa, lakini mwisho wa siku nchi yetu moja.
Ni moja.
Na hili jambo Tanzania inafanya vizuri sana. Hakuna nchi tulioharibu mahusiano na Tanzania eti kwa sababu mimi na wezungu tumepingana. Hakuna, nitajie moja.
Baadhi ya wana CCM wana ni fukuto, hakuna ile barua rasmi, lakini kwa mfano kuna wakati walikuwa wanasema mahusiano ya Tanzania na
Nitajie moja nchi moja wapo. Mniwe radhi wakati mwingine na mimi najisahau nakuwa.
hapo hapo sawa. Kuna wakati walikuwa wanasema mahusiano kati ya Tanzania na Kenya before Rais Uhuru hajaja hajaenda Chato kule, kwamba ilikuwa sio mazuri. Na hata mimi kwetu Arusha, hii ni research ya wananchi.
Aliyesema nani?
Mimi hata Arusha, ngoja nikupe mfano huu Mheshimiwa Msigwa. Mimi natoka Arusha, kuna mpaka wa Namanga pale. Ukikaa na wale wananchi wanakuambia kwa wakati huu afadhali, lakini kuna wakati hata tulivyokuwa tunatritiana sisi kwa sisi vifaranga vya Kenya vikachomwa, watu wakasema hapa
Sasa hayo ni mambo ndio hayo niliyokuambia. Kukitokea kitu fulani kimegongana, haina maana uhusiano wa nchi na nchi umeharibika. Hatujawahi kuwa na matatizo ya mahusiano kati ya Tanzania na Kenya.
Nakumbuka wakati wa corona malori yetu yale.
Lakini na ndio maana kuna kuwa na hizo jumuiya na ziara za viongozi. Pale kunapotokea changamoto, viongozi wanaitana, wanakaa, wanazungumza, mambo yanasonga mbele. Hii haina maana kwamba mahusiano yameharibika, lakini changamoto zinakuwepo.
Haya.
Changamoto zikiwepo, mnakaa chini, ndio uzuri wa nchi zetu na jumuiya zetu. Mnakaa bwana, huu utaratibu tulionao kwenye biashara ya mahindi huu hautupi faida. Kwa hiyo tufanyeje? Mnakaa mnakubaliana. Bwana, unajua kuvuka hii utaratibu wa chanjo, sijui vyeti vya chanjo, tufanye hivi. Mtu akipimwa Kenya, akipimwa Tanzania, vyeti vyote vitambulike. Mnakaa chini mnakubaliana. Badala ya kusema ukija huku lazima tukupime tena. Wewe pima. Ndio maana ya ushirikiano. Kwa hiyo changamoto zitakuwepo, lakini kila zinapojitokeza mnaketi, mnakubaliana, na nchi zetu hazijawahi kushindwa. Kwamba kumetokea changamoto eti tukashindwa kuelewana kwamba hii sasa hatujaelewana, haijawahi kutokea. Iki inatokea, watu wanakuja wanakaa, na ndio maana kuna zile wanaita JPC, Joint Permanent Commission. Zile tume za pamoja. Pale ndio mnakuja sasa pande zote mbili. Kwa mfano kuna JPC ya Tanzania na Kenya. Sijui kuna JPC ya Tanzania na nchi gani. Vikao vile maana yake mnakuja unasema sasa sisi nchi fulani kwenye mahusiano yetu na Tanzania hoja zetu ni 1 2 3. Na sisi Tanzania kwenye mahusiano yetu tuna hoja 1 2 3. Mnakubaliana tunafanyeje? Mnazitatua, mnasonga mbele. Hiyo haina maana kwamba nchi hazina mahusiano.
Juzi wakati mataifa mbalimbali duniani yakipiga kura ama wakati wa ile tamko la yanayoendelea kati ya Ukraine na Urusi, Tanzania sisi
Hatufungamani na upande wote.
tuka abstain kutokuwa Kulaani kinachoendelea kile, tukasita kulaani kuonesha kwamba hatupo upande wowote katika ile. Kuna watu ambao wamepata shida kuelewa kwa nini tulifanya hivyo, kwa sababu mataifa mengi yanalaani uvamizi wa Urusi Ukraine ambalo ni taifa huru. Kwa nini sisi Tanzania tukaona tusilaani uvamizi huo?
Nadhani ule msimamo uliotangazwa ndio msimamo wa nchi, na nikuhakikishie, unajua kwenye mambo sensitive tunasemaje? Namkumbuka mzee wangu mmoja alikuwa anasema tekechu. Sasa sijui kama ni Kiswahili fasaha. Kwenye mambo sensitive kama hayo, ni vizuri sana kuwa makini, na msimamo wa nchi ulishatangazwa, kwa msimamo wa nchi unabaki vile ulivyotangazwa. Vita sio jambo ambalo mtu unaweza ukatoka unalishabikia, sijui unasema nini, unatoa mnashindana ku. Sisi Tanzania tumeamua kuchukua msimamo ule na ule msimamo ndio unabaki vile.
Nabaki ule ule. Zungu, kama una la kumalizia. Mimi
Kwenye hilo hilo la Ukraine kidogo, msimamo huo huo, au kwa sababu tumeamua kuwa hivyo, kwa sababu Charles amesema Urusi imeshutumiwa sana na mataifa mengi. Ukiangalia sisi tumekuwa na mahusiano mazuri kweli kweli na Urusi tangu enzi, lakini pia nimeangalia sisi hatuna ubalozi Ukraine, lakini tuna ubalozi Urusi. Ama tumemwonea aibu yule, tukaona basi hapa tuwe nchi huru.
We baki na msimamo wetu wa serikali kwa sasa.
Sasa nilikuwa nazungumza na kiongozi mmoja wa upinzani. Kaambia bwana, tunawahi kwenda kufanya mahojiano na Gerson Msigwa. Akasema msalimie sana.
Akakupa swali.
Lakini akaniambia sasa muulize Msigwa bwana, kipindi cha nyuma hapa tuliwahi kusikia kwamba Ikulu ni mali ya umma, kwa hiyo chama chochote kinaweza kufanyia vikao. Wakati ule watu wanalalamika kwamba kwa nini Chama cha Mapinduzi wanafanyia baadhi ya vikao vyao Ikulu. Kwa muulize bwana, tunaruhusiwa sasa hivi tufike na sisi pale kwenye jengo letu, mali ya umma?
Ningependa kusema kitu kimoja. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mwili huu mmoja una urais, una mwenyekiti, na muda wote anatekeleza majukumu ya pande zote mbili. Anatekeleza majukumu ya urais kwa maana ya kiongozi mkuu wa serikali, amiri jeshi mkuu na nani?
Na mwenyekiti wa chama, amiri jeshi mkuu na rais wa nchi.
Mkuu wa serikali, rais wa nchi na amiri jeshi mkuu. Sawa. Lakini pamoja na haya pia yeye ni mwenyekiti wa chama.
Chama cha Mapinduzi.
Sasa kumetokea jukumu ambalo anataka alitekeleze ni la kichama. Anaweza kulitekeleza mahali popote.
Kuna watu wanasema
Anaweza akaamua akaja hapa hotelini akafanya mkutano wake, na imeshafanyika mikutano mingi ya chama kwenye mahoteli. Anaweza akaamua akaenda akafanya kwenye ofisi za chama. Anaweza akaamua akafanya pale Ikulu, ana ukumbi. Kuna ubaya gani wewe kufanya kikao pale?
Chama cha Mapinduzi kinatumia ofisi za serikali kufanya shughuli za kichama.
Hata siku moja. Chama cha Mapinduzi kina ofisi zake, na kuna wakati ambapo Mheshimiwa Rais kulingana na nafasi yake anaweza akaamua akaenda kufanyia kikao kwenye ofisi za chama. Na nyinyi wote mmeona Lumumba pale amefanya, hapa Jakaya Kikwete Convention Center amefanya, na kwingineko kwingi. Vitu vingine ni vitu vidogo vidogo. Unajua hatuwezi tukafika mahali tukawa na utaratibu wa kumbana huyu Mheshimiwa Rais anatakiwa autumie muda wake vizuri kuhudumia Watanzania. Sasa huwezi ukawa unamlazimisha lazima utoke hapa uende sehemu fulani sijui na nini. Yeye anafanya wakati wowote. Na majukumu yake ya kama mwenyekiti wa chama na kama rais wa nchi yanaendelea muda wote.
Shukrani kwa wewe ambaye umetufuatilia kupitia Wasafi TV kwenye vingamuzi vyote, lakini pia shukrani kwa wewe ambaye unatufuatilia kupitia Wasafi Media YouTube channel yetu ile ambayo ina subscribers wengi sana, na unaweza ukasubscribe kama wewe bado hujasubscribe ili uweze kupata maudhui haya na mengineyo mengi. Mimi naitwa Charles William, mwenzangu ni Zungu Kelvin Raphael. Tulikuwa na msemaji mkuu wa serikali na mkurugenzi wa idara ya habari maelezo Gerson Msigwa. Hapa ni Rafiki Dodoma Hotel, sehemu moja ambayo ina utulivu sana, na tukimaliza hapa nafikiri itabidi Bwana Zungu kabarizi kwenye eneo lako lile la swimming pool.
Mimi naenda kuogelea, wana swimming pool nzuri sana, nzuri mno.
Asante. Wasafi TV, Africa is watching.
Huu ni msumari wa moto.